Kweli mambo yananitatiza kulingana na wakati naopoteza kufuata baba mkwe anipeleke kwao, kupata suluhisho la kwao na mtoto wangu, lakini mpaka sasa hivi baba mkwe hata kikao hakutaka kukimaliza, amekimbia.
Siwaona yule mume vile alivyofanya. Mimi naona bora uende zako, umfuate huko huko aliko.
Nawezaje kwenda sasa mimi na wakati mume wangu hapa ndo kwao?
Kwani mlioana wapi?
Acha kuoana, hayo ni mambo ya mapito, na hapa ndo kwa wazazi wake.
Ha? Mwanangu, naona unielewi wewe. Mimi sina baya na wewe. Nataka tu umfuate. Maana wajua ukikaa hapa hatakuja kabisa, utatusumbua. Hebu toa watoto wako ende zako, mfuate huko huko.
Siwezi kuondoka mama hapa.
Utaondoka mwanangu. Kwa vyovyote mimi nakwambia utaondoka. Utaenda mama. Kwa roho safi tu. Yaani mimi nakwambia kwa urahimu tu, kiupole. Uingie uchukue mabagi yako na mtoto. Najua mjukuu wangu alinipenda kutoka alipokuja hapa. Na mimi pia nampenda, lakini kulingana na kitendo kilichofanya mumeo siwezi kukubali. Nende mama.
Sasa mimi niende wapi?
Niende huko huko alikwenda yeye.
Sasa mimi mwenyewe sijui ameenda wapi. Na hapa ndo kwa wazazi wake.
Najua. Lakini nataka ujue huu mjengo wajua ulikujaje? Ama hivi vitu ninavyoviona vilikujaje? Wavijua wewe? Umeona tu vitu. Umeona tu mambo mazuri kutoka uje. Naona mwenyewe umejimwaga, umejiachia. Huu mji ni wangu. Mimi siondoki, ila utaondoka wewe. Nakwambia utaenda. Kwa vyovyote utaenda mwanangu.
Hey. Mama acha kukwambia.
Tena kwa uraimu, kwa upole. Maana mimi nakuongelesha lugha ya kiupole. Wewe basi kumanya mimi unaniona tu. Undau kama hiyo.
Sikiza nikwambie mama, hapa ndo nimesema nimefika. Sitoki wala sirudi nyuma.
Hey.
Mimi hapa naendelea na msafara wangu. Kwa hiyo mama, kama umenitia mambo ya kuondoka hapa, hilo halitowezekana.
Hey. Hey.
Naona kama wanizungusha kichwa, acha niende kafanye kazi zangu.
Undauka mwanangu, utakama ni mtari undavia.
Nakwambia siendi pahali mama, eh?
Hivyo vyote undauka.
Hapa nimefika.
Utaenda. Umeolewa mtu mamake alikufa, ukamlea vizuri, akakuletea vituko hapo katikati. Yaani ananiharibia mambo yangu huyu mtu. Hata sijui nifanyeje. Alafu pia aliiba, tukavumilia. Ameenda amerudi anituletea mzigo mwingine wa mtoto. Mimi mwenyewe nilikuwa na mambo yangu ambayo nimepanga akilini mwangu. Najua maisha yangu yamebadilika, yamekuwa mazuri. Naletoa mambo mengine ambayo hata haeleweki. Mkazamana naye kisirani. Ha, mambo kama sikubali, siwezi kuondoka hapa. Ni wao waondoke. Na kama itabidi huyu mzee akatafute pali pengine wanunulie shamba huko wawe kivyao vyao. Lakini hapa kushare nyumba na watu nilivyolea mtoto wa kambo, alafu ndio wajukuu wa kambo pia. Haiendi. Sikubali kabisa.
Yanishangaza mama pia, eti niondoke kirahisi rahisi kwenye hili jumba, nirudi kwa matope. Si rahisi anavyofikiria. Kwanza sirudi, sibanduki. Hapa ndo nishafika. Na ole wake, ole wake anifukuze vile ambavyo yataka yeye. Hawezi jaribu hata siku moja. Mimi nitabaki hapa hapa na sibanduki na watoto wangu. Lazima tupate hii mali. Maana yeye yataka kunifukuza kwa sababu yeye pia yaitaka hii mali. Hawezi kuipata rahisi.